Hasa kwa nini kublock utaonaje? Ninavovimba utaonaje? Yaani kwa nini kublock utaonaje? Nasema kwa nini kublock ninavovimba. Hasa kwa nini kublock ninavolinga utaonaje? Ninavovimba utaonaje? Niko kwa flight nasubiri kudipacha. Nikikublock utaonaje sasa? Maisha pombe na muziki kadarasa. Nikitoka Dubai natua Mombasa. Ex wangu amuone demu wangu wa sasa, jinsi alivyotakata, vile tulivyojipata, si atajifia na kifafa. Nikikublock nikublock kitu gani? Unataka kuroga nenda karoge pangani. Nikublock kitu gani? Maneno ya mkosaji eti malipo duniani. Kwanza mimi mwenyewe brand, ninapotamba watoto hawatambi. Wanaonichukia na wazidi hadi dhambi. Baba familia alafu mama Nandi. Wambie kani bless Mungu jaa. Na bahati sina gundu njaa. Upepo mwanana Zanzibar. Alafu ananitukana yuko Mwinde ba. Hasa kwa nini ni kublock utaonaje? Ninavovimba utaonaje? Yani kwa nini kublock utaonaje? Ninavolinga utaonaje? Yani nasema kwa nini kublock utaonaje? Ninavovimba utaonaje? Najua una bando kama unasema nikutumie. Nataka niposti majigambo ili wachawi wote ndo muumie. Wanaomba ni feli, nataka salamu ziwafikie. Niko vizuri kweli kweli, acha dawa tu iwaingie. Nazidi kung'ara ukiniombea mikosi. Ufukara sina sana niko kibosi. Bata kila siku sio mpaka Jumamosi. Najua ujara ila na posti misosi. Oya wachawi, nishanunua gari, nishanunua nyumba. Hapo vipi, hapo vipi? Mnaoniloga Pemba huku mimi nishajenga. Hapo vipi, hapo vipi? Wambie kani bless Mungu, jaa bahati sina gundu, jaa upepo mwanana Zanzibar, alafu ananitukana yuko Mwinde ba. Bana, karibu sana watazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu, kuweza kuletea zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kama wewe ni mgeni, tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari na sisi na yale entertainment yote makali ambayo na deserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Moja kati ya story ambayo inazidi kutrend kinoma noma this time around, most especially katika social network, ni ile issue ambayo inamhusu mtu mzima RayVanny Vanny Boy Toy la Kichina, wengi tukimfahamu kama Raymond Mwakyusa. Moja kati ya vijana ambao tunafahamu kabisa kwamba limekuwa kutoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Young COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na baadaye tunafahamu kabisa baada ya kuwa amejiondoa katika record label hiyo, alianzisha record label nyingine ya kwake ambayo inafahamika kama Next Level Music. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kikimhusisha RayVanny Vanny Boy Toy la Kichina ni the way ambavyo ameweza kuwatumia barua ya wazi WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba RayVanny Vanny Boy ametangaza kabisa Agosti, ilikuwa ni Agosti mwaka 2022, kwamba tayari yeye ni msanii huru ambaye atakuwa anajitegemea kabisa na atakuwa anafanya kazi zake kama yeye akiwa chini ya record label ya Next Level Music. Na tayari alishatangaza kwamba kwa mtu yeyote ambaye atahitaji kumbook inabidi aweze kumbook kupitia management yake ya Next Level Music. Sasa ngoma yake ya kwanza ambayo ameweza kusikika sauti yake na ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kwenda lit sana, imeweza kwenda viral sana, ni ngoma ambayo ameshirikiana na msanii Billnass Bilnenga, moja kati ya CEO wa Nengatronics, ngoma ambayo inafahamika kama Utanionaje. Lakini mwanzoni mwanzoni hivi nimekusogeza na lyrics za ngoma hiyo, bila shaka umeweza kusikia kile ambacho Rayvanny ameweza kukimba humo ndani. Of course ni maajabu matupu na kitu ambacho ameweza kukimba mtu mzima Rayvanny. Watu wengi wameweza kukitafsiri kwamba ni dongo au ni kwa namna moja ama nyingine anawapiga kijembe record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Kwa hiyo nategemea kwamba maybe WCB Wasafi tunavyojua kwamba waga ni watu ambao hawezi wakaacha swala liweze kupita hivi hivi, lazima waweze kumjibu kwa namna moja ama nyingine. Tunakumbuka last time msanii Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, baada ya kuwa amejengwa kutoka katika lebo ya WCB Wasafi, kuna baadhi ya nyimbo ambazo aliandikiwa au zilikuwa zina mashairi ambayo tunaweza tukasema ilikuwa na muhusu moja kwa moja. Mfano ukizungumzia ngoma kama Shusha ambayo mtu mzima Diamond Platnumz aliandaa pamoja na mtu mzima Baba Levo, ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa na mashairi ya wazi kabisa ambayo yalikuwa yakimkata mtu mzima Harmonize. Lakini pia kunazo ngoma tofauti tofauti ambazo wenyewe walisikika wakijibizana, ikiwemo ngoma kama Ushamba na vitu fulani kama hizo. Sasa tunaona RAYVANNY kwa kitu ambacho ameweza kukianzisha moja kwa moja tena tukakichukulia ni kama ameweza kuwachokoza hivi, amechokoza nyuki, ameweza kuwachokoza WCB Wasafi, ile klabu ambayo iko chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitazidi ku happen na nategemea kwamba maoni yako yatakuwa ni muhimu sana kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia utaona kubadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba tutajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo tumekuwa tuna unlock from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access bana kupitia katika nyimbo hiyo ya Utanionaje ambaye amemshirikisha pia mtu mzima Billnass. Ni moja kati ya nyimbo ambayo tunaweza tukasema kwamba ameweza kujielezea vilivyo, ameweza kujielezea vya kutosha, na ameweza kuelezea the way ambavyo ameweza kuelezea kile kitu ambacho anakifeel this time around katika career yake ya muziki, na the way ambavyo ameweza kuachana na WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Kwa hiyo nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitazidi ku happen this time around, na vitu hivyo nategemea utaniweka kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Nategemea kwamba kutoka kuna vitu vingi ambavyo utataka kushare nasi. By the way, nipenda kutosha yote kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 256 Uganda, ni wana ambao mmekuwa mna show love, lakini wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love pia, tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mnakifanya. Lakini wanetu kutoka Kenya, nazungumzia 254, mmekuwa mna show love, inatufanya sisi tunataka kujifeel more energetic and motivated to our job, na kinatufanya sisi tuendelee kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kupata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. Na sign out. Boom shakalaka.